Na sasa basi ni wasaa wa taarifa ya habari.
Falme za Kiarabu umehakikishia serikali ya Tanzania kuwa utaendeleza ushirikiano wake na nchi nyingine za Kiafrika ili kuimarisha umoja na mshikamano uliodumu kwa miaka mingi miongoni mwa nchi hizo. Hayo yamo katika salamu za Rais wa Falme za Kiarabu zilizowasilishwa katika sherehe za uzinduzi wa jengo jipya la ubalozi wa nchi hizo mjini Dar es Salaam, kama anavyosimulia mwandishi wetu Marin Hassan Marin.
Karibu diplomasia zote za nje zilizoko Tanzania zilikuwa hapa. Waziri wa kwanza mwanamke kutoka Falme za Kiarabu kuwahi kuonekana Tanzania, Madam Reem Ibrahim Hashim, akaambatana na mwenyeji Mheshimiwa Selina Kombani kupandisha bendera, ishara ya ufunguzi wa jengo la ubalozi wa Falme za Kiarabu jijini Dar es Salaam. Msisimko zaidi ndani ya ghafla yenyewe ni uongozi kwa mwanamke anayeashiria umri wa kijana, tena kutoka ulimwengu wa Kiarabu. Huyu ndiye Reem Ibrahim, waziri wa nchi katika Falme ya Kiarabu. Ilileta nong'ono na viongozi wanawake wa Tanzania. Ndani ya ukumbi wa jengo lenyewe, sinema iliyoonyesha karibu miaka mitatu ya ujenzi wa jengo hili ikaonyeshwa kwa wageni. Waziri Kombani anasema hakika ni uwanja mwingine kwa Watanzania kujifunza mbinu za sayansi, mamboleo na uchumi.
Hiyo jengo hili ni multipurpose, kwamba ukitaka mambo yoyote ambayo ya kiuchumi, ya kijamii yanayohusiana kati ya Tanzania na Arab Emirates, unakuja hapa kwa ajili ya kupata maelezo zaidi.
Risala kutoka kwa Rais wa Falme za Nchi za Kiarabu ikaiahidi Tanzania kuendeleza kuwa mshirika muhimu wa maendeleo. Marin Hassan Marin, TBC, Dar es Salaam.
Ukosefu wa nishati ya umeme wilayani Bukombe mkoani Shinyanga kwa muda mrefu sasa umechukua sura mpya baada ya wajawazito kutakiwa kuchangia gharama ya mkaa au kwenda na mkaa katika kituo cha afya cha kata hiyo iliyotumika kuchemshia vifaa vinavyotumika kuwahudumia wakati wa kujifungua. Hali hiyo inatokea wakati kata hiyo ikiwa inakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi 50,000 huku ikijumuisha vijiji vitano vinavyotegemea matibabu kutoka kituo hicho cha afya ambacho pia kinakabiliwa na tatizo la ukosefu wa magodoro ya vitanda vya wagonjwa. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anaarifu zaidi.
Tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Bukombe mnamo mwaka 1999 hadi hivi sasa, nishati ya umeme wa jenereta ndiyo inayotumiwa na wakazi wa wilaya hii ya Bukombe, huku kilio chao kikuu kikiwa ni upatikanaji wa umeme. Lakini kilomita 60 kutoka hapa kuna kituo kimoja tu cha afya, kituo ambacho huhudumia zaidi ya wakazi 60,000 wa kata ya Uyovu, ambapo licha ya hali hiyo, mgonjwa afikapo hapa hukumbana na changamoto kadhaa, ikiwemo hii ambayo huwagusa kina mama wajawazito.
Kina mama wajawazito kwa kweli, mara nyingi tunapokosa huduma za kuchemshia vifaa huwa tunatumia mkaa, kwa sababu hatuna namna nyingine yoyote ile. Tunawaambia kwamba unapokuja kujifungua basi wao anataka fungu moja la mkaa wale ndugu zake, ili waweze kuchemshia baadhi ya vifaa.
Mbali na hilo, baadhi ya wodi hazina magodoro kwa ajili ya vitanda vya wagonjwa,
Magodoro ni tatizo katika kituo hii, si magodoro tu, pamoja na mashuka. Tumeweza kuomba wilayani kwamba tupatiwe magodoro, lakini tatizo hili nafikiri DMO analijua, uongozi wa wilaya unajua.
na hata dawa pia ni tatizo kwa wagonjwa.
Nilivyopima waliniambia kwamba hapa maji hayapo, ikabidi nikaenda kununua maji na dawa, nesi akanisaidia kumwekea mwanangu.
Jitihada za kumpata mganga mkuu wa wilaya ya Bukombe kuzungumzia hali hiyo bado zinaendelea. Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Bukombe.